Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi, si utani.
Moja kati ya kazi nzuri kabisa kwake Bryson Agustino ambaye niko naye hapa ndani ya studio kwa uzuri sana. Mungu ni mwema sana, ni exclusive interview mabibi na mabwana, tuko vizuri na naamini kabisa hata wewe uko vizuri sana. Bryson, karibu sana.
Asante sana.
Mungu ameiweka hii huduma takriban miaka mingapi mpaka hivi sasa ya uimbaji?
Mpaka sasa nina miaka 20.
Miaka 20 unaimba.
Yeah.
Hey, si mchezo, umri wa mtu mzima huu, eh?
Kabisa kabisa.
Wow, hongera sana. Katika miaka yako 20 unajivunia nini kuimba kwako?
Ninajivunia vitu vingi sana.
Ehe.
Najivunia kumjua Mungu, najivunia mafanikio ambayo Mungu amenipatia machache.
Oh yes. Oh wow.
Ya, kabisa.
Safi sana. Okay, mafanikio, tuanzie kwenye mafanikio. Kuna ya kimwili na ya kiroho. Kimwili umefanikiwa vipi?
Kimwili nimefanikiwa cha kwanza
Ndio.
kwenye huduma ni akili na pia kazi Mungu alinipa kupitia huduma yangu.
Oh yes. Mm. Oh yes. Ndio.
Na
Amepewa kazi gani?
fungua duka.
Ah, bana hongera sana katika hilo.
Asante sana. Na pia kupitia huduma nimeweza kuleta mzazi wangu naye nikaishi naye ya nimemtoa ya Arusha.
Inajenga wengi hiyo. Mm. Mm. Ah, yaani umemtoa kijijini. Kijijini. Ah, umemtoa Arusha, hujamtoa kijijini.
Ya, sio kijijini.
Ah, Arusha sio kijijini.
Sio kijijini.
Okay. Kwa hiyo unakaa Arusha town kabisa.
Ni Arusha town.
Ah, okay. Umemtoa mkoani.
Nimemtoa mkoani na nimemleta hapa, tuko wote kwa pamoja.
Ah. Au mafanikio makubwa kumtoa mzazi mkoani kumleta mjini.
Unajua ni kweli kwa kijana kwake, yani kwangu mimi najiona ni mafanikio, na watu wengine
Eh. Sasa wewe mzazi hapa hapa mjini unamhudumia ama na shughuli zake unamhudumia.
ya anamhudumia
Hayo mafanikio makubwa sana. Mzazi anapenda unachokifanya.
sana, napenda, lakini for the first time alikuwa ni mtu ambaye hakubali
Okay. Eh. Ah, okay. Sawa, sasa hivi anaelewa unachokifanya.
kabisa kwa moyo mmoja.
Wow, safi sana. Na kiroho?
Na kiroho namshukuru Mungu, nina watu ambao wananifuatilia pia na mimi nimekuwa kama mlezi kwao.
Mm. Okay. Wow, safi sana.
Ya, kama mlezi kwao, ya tunasaidiana.
Mm. Okay, sawa. Hiyo sauti yako unaoitumia kuimba, ulijigundua kwamba hii ni sauti yangu nzuri kwa kuimba ama kuna watu waliigundua sauti yako?
Ni kuna watu ndo waligundua
Okay, ukiwa na umri gani?
nikiwa mdogo na miaka 3 nilikuwa naimba
Miaka 3. Watu wakajua wakasema hii sauti huyu mwimbaji.
ni mitatu kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba bafuni.
Umri wa miaka 3. Ah, kwa kusikilizia kule bafuni. Okay.
Bafuni, yani 24 hours, hata kama yani nikiwa kwenye mazingira ya kukaa mwenyewe mwenyewe, nakuta kama nikipewa kazi nyumbani na kunja nguo au napenda sana kuimba.
Eh. Ndio. Mm. Okay, unaimba. Okay.
Kwa hiyo na aliyewahi kugundua alikuwa ni mfanyakazi wetu nyumbani, na alikuwa ni
Mm. Aha, nyumbani pale. Muona sasa hiyo shughuli. Mfanyakazi wa ndani ndo anagundua kipaji.
ndo anagundua kipaji kabisa.
Da, hatari sana. Yupo?
Ya, yupo na alifanyika baraka sana, na ndio yeye alipambana na mimi mpaka nikaanza kuimba, kwa sababu sisi kwetu tulikuwa ni dini nyingine.
Da. Safi sana. Wow, wow. Mm. Okay.
Kwa hiyo
Ah, mkoa dini nyingine. Ah.
kwa hiyo kuingia kuimba humu kulikuwa na changamoto.
Okay. Mm. Aha. Na hii dini tu mwenyewe kuingia uliingiaje?
Kwa hiyo ya niliingia kwa sababu pia vinalandana.
Eh.
Of course ni dhehebu, sio dini.
Okay. Ah, dhehebu. Maanake mimi nimesikia dini.
Ni dhehebu.
Ah, dhehebu lingine.
Dhehebu jingine.
Ah.
Sasa wa huku tulikuwa tuna imani kali sana, hatuamini vitu, yes, unaelewa uimbaji wa
Mm. Okay. Sawa. Tuiache kama ilivyo. Sasa Bryson, sasa hivi wewe ni mtu mzima na unafanya mambo makubwa tu, na juzi juzi umepata bajaji katika ushindi wa mashindano yale ya uimbaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tupo mwaka mpya 2023. Nini ambacho tukitegemee kutoka kwa Bryson Agustino kwenye huduma yako hii?
Wategemee mambo makubwa sana kama nilivyoahidi.
Okay.
Pia nategemea, namuomba Mungu anisaidie kila mwezi tuachie nyimbo na video.
Mm. Ndio. Da, utatisha sana ujue.
Yeah.
Sawa. Tuko mwezi wa kwanza lakini leo ni tarehe 24. Tuna siku chache tumalize mwezi.
Yeah.
Na huu mwezi wote sijaona kama umeachia wimbo. Je, mwezi unaofuata kuna lolote?
Kuna mambo makubwa sana.
Okay.
Na pia nina project ambayo ninatamani kuianza.
Okay.
ambayo itakuwa ni tofauti na kuimba.
Ndio.
Mungu amenisaidia karama ya niseme kama ushauri, kuhubiri, ya kuna vitu yani hicho kitu nilishakiona tokea mwanzo.
Okay. Okay.
Mara nyingi napenda sana kushauri watu na watu ndo wananiambia unajua wewe ase umeona una kitu.
Safi sana. Ndio. Una kitu.
Na pia hata kuna vitu nikiviandikaga labda let's say kama status, maneno tu watu wanayapenda, wanachukua,
Okay, sawa sawa. Okay. Safi sana. Kwa hiyo hivyo vitafanya kazi ndani ya mwaka huu.
kwa hiyo kuna ya vitafanya kazi kwenye mwaka huu.
Okay, kuna siku ulining'ata sikio kwamba mwezi wa pili tarehe ya Valentine tarehe 14 utakuwa na jambo lako.
Tarehe 14 nitakuwa na jambo langu zito sana.
Ndio. Okay. Maana mtu ukimwambia Valentine na jambo, kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja. Unajua ile siku, unajua tena.
Akili inacheza na cheza cheza sana. Kweli.
Bryson ana jambo lake tarehe 14 bwana. Sikawapenda nao hiyo bwana. Una nini hiyo?
Ni kweli nitakuwa na jambo langu, ni siku ambayo nitazidi kudumisha upendo wangu na Yesu.
Ndio. Haleluya. Nimeipenda hiyo.
Na nitaachia wimbo.
Okay.
Nafikiri nitaachia wimbo siku ya tarehe 14.
Sawa sawa. Ndio ndio. Watu wameshtuka.
Ni wimbo.
Tarehe 14 vipi bana? Kumbe unadumisha upendo na Yesu.
Ya, nadumisha upendo na Yesu.
Wakati watu wako na malazizi wao wanatoka out na nini wapenda nao, wewe una upendo na Yesu, unatupa wimbo.
Na upendo na Yesu kabisa.
Bana, hiyo nimeipenda sana. So tunasubiri hilo jambo lake vizuri sana.
Na nimeshirikiana na mtumishi wa Mungu Neema George.
Okay, sawa.
Na huu unakuja kwa jina la Wakwako Tu.
Ni Wakwako tu.
Hata kama ni mweusi, hata kama ni bonge, mfupi kama mimi, maji ya kunde kama mimi.
Wakwako tu. Wakwako tu. Wakwako tu. Wakwako tu. Safi sana. Wewe ni mpenzi sana wa kuelezea mambo yako ya ndani kwenye hadhira kwa watu, ama ni mtu asiri sana?
Inategemea na kitu ambacho namwambia, kwa sababu mimi naamini mwanadamu ni mwanadamu tu.
Okay. Okay. Hainaga cha best eti.
Kabisa.
Okay. Manake Bruno Francis alipoenda kuoa alitushtukiza. Kumbe isha seti mambo yake.
Kumbe alishajua.
Lakini kaituambia mapema bwana, Kashangaa tunaenda kuoa Magupa. Chuma kipo ndani. Kwa tamasiara.
Akabidi ya.
Kimya kitu tayari. Sasa wewe mwaka huu 2023 kamba ya kuanikia nguo itakuwa na nguo tofauti mwaka huu? Kutakuwa na sketi tutegemee zimeanikwa na magauni?
Hapana.
Hapana, okay, sawa.
Tujaribu tena mwaka.
Yaani hata mwaka ndo kwanza Januari kabisa unaukataa. Je, Mungu akitenda hapa kati?
Labda Mungu atende, lakini kiukweli kwa mpango
Ki binadamu wewe kimwili kabisa wewe hauna huo mpango huu mwaka.
hapana, kwa kweli ni please call me.
Okay, sawa. Tumwachie Mungu. Kwa hiyo kwa mfano ikitokea taarifa yoyote hapa katikati ya mwaka, bana Magupa mimi nataka kuoa, inabidi tuipokee kwamba hiyo itakuwa imetoka kwa Mungu mwenyewe. Ila sio wewe Bryson.
Hiyo imetoka kwa Mungu, so mimi kama mimi.
Okay, Bryson yeye hana mpango mwaka huu. Lakini kama Mungu atafanya jambo, yataweza kutoka matangazo tu.
Kabisa kabisa.
Hakuna hata wa mazungumzo.
Hapana, bado.
Bado eh?
Tufanye bado tu.
Okay. Basi sawa, tuache bado. Bana, ni mwalimu mzuri sana wa kwaya, lakini pia unaimba binafsi. Jana nilikuuliza nje ya mic, unawezaje kujitofautisha kwenye uimbaji upande wa solo artist na kwenye kwaya? Na kuona uko tofauti sana. Unafanyaje fanyaje ndugu yetu?
Bwana, mziki ni kipaji, alafu Mungu mwenyewe ameshasema tuimbe kwa akili na maarifa.
Okay. Oh yes. Sana.
Kwa lazima kujitofautisha. Na ndio maana kuna nyimbo nilikuletea ukasema Brai, isipigi.
Of course.
Nafikiri unazijua.
Ndio, ndio.
Kuna namna, kuna wakati unabidi uendane na mazingira.
Ndio. Kabisa.
Unakuta kuna sehemu hawajui mambo ya haya, sijui scale, hawaelewi.
Hawaelewi.
Umeona eh? Lakini ukianza acha Mungu apigane, wanaopigana na yani ni mwendo, unaelewa eh?
Hapa. Da, kabisa naelewa.
Na Mungu ametupa akili na maarifa. Mbona wachungaji wanatushinda? Mchungaji anaweza akafika sehemu kutokana na mazingira na ile hali ambayo anaelewa kihuduma, akafundisha kitu ambacho kinaendana na umeona eh?
Ndio.
Na sisi pia tunatakiwa tuwe na akili na maarifa na Roho Mtakatifu ndani yetu.
Kweli kabisa, nimekuelewa. Oh yes.
Kwa kuna mahali tunaimba hivi, kuna mahali utakuwa uimbe hivi, kuna mahali ya.
Ndio. Okay. Nimekuelewa sana Bryson. So, unaendelea kuwa mwalimu tena mwaka huu?
Ya, naendelea kwa mwalimu.
Hujawahi kuanza kustaafu kuwa mwalimu na ukadili na mambo yako tu?
Hapana, hapana. Sababu ndo kazi Mungu amenipa.
Hujawahi kuanza. Okay. Watu wanaona nini kwako? Utume, unabii, ualimu, uchungaji.
Watu wanaona vitu vingi kwangu.
Wao wanakuambiaje ukutana na wewe?
Cha kwanza wananiambia wewe ni kuhani.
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 Du, tayari sana. Cheo kikubwa sana hicho.
Wananiambia wewe ni mwimbaji mkubwa.
Kuhani. Okay.
Wananiambia wewe ni nabii.
Okay, kuna ambao wanakuambia wewe nabii.
Wananiambia yani mtumishi wa Mungu mkubwa. Kwa hiyo ni vitu vingi, kila mtu anatamka kile kitu anachokiona yeye.
Katika hivyo unajiona wapi?
Mimi najiona ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji.
Okay, mwimbaji.
Kwenye masuala ya kuhubiri, kwa kweli huko tuko mbali, kwa sababu sielewi, sijui, labda pengine Mungu aseme.
Ndio. Okay.
Ananiambia, lakini mimi bado najiona ni mwimbaji.
Okay.
Mtumishi wa Mungu ya.
Yaani kikawaida kabisa, kikawaida. Yaani ukiwa kuhani unaona limekufiti hili.
Umeona?
Lakini ni kimaono yangu mimi. Yaani kuhani Bryson Agustino inafiti.
Kuhani Bryson.
Inafiti.
Of course mimi ni kuhani.
Ah, okay.
Ni mtu wa pale kuhani. Lakini so kuhani ile lakini ni kuhani ambaye ninatumika, kuhani ambaye ninatumika kwa njia ya uimbaji.
Sawa. Naomba uvuruge hali ya hewa kuashiria huyu ndo Bryson wa 2023. Nipe vocal hapo kidogo. Vuruga, fanya kitu chochote tu.
Okay. Wanitosheleza, wanitosheleza, wewe ni Mungu, Mungu, wanitosheleza, wanitosheleza Bwana, wanitosheleza Yesu, wewe ni Mungu, Mungu, wanitosheleza, wanitosheleza Bwana, wanitosheleza Yesu, wewe ni Mungu, Mungu, wanitosheleza. Unagawa haki sawa sawa kwa watu wote. Umeketi palipoinuka, wewe ni Mungu, Mungu wa wote Bwana. Unamiliki na kutawala Bwana. Hey. Unagawa haki sawa sawa kwa watu wote. Umeketi palipoinuka. Hey.
Bana ni Bryson Agustino 2023 ana vitu vyake vingi vizuri vikubwa. Tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya wapendanao, atakuja na message kubwa sana. Kwa hiyo tujipange kwenye YouTube channel tutatuwekea pia.
Kila mahali.
Safi kabisa, kwenye all digital platforms zote mtampata vyema kabisa. Huyu ndiye Bryson Agustino. Bana, chukua madhabahu.
Chaneli namba 24 Meru. Toa hiyo, weka hiyo Meru. Habari za uhakika Meru. Burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe usikose kwa nini? Meru. Chaneli namba 24 Meru. Habari za uhakika, burudani, Meru. Huduma za kiroho, Meru. Michezo simulizi.